Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Ghalib Saidi Mohamed. Hapa tukienda kumwongelea GSM, mwekezaji ambaye kwa upande mwingine amepania kufanya mambo makubwa katika jeshi la Yanga Sports Club. Fahamu tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ikitimiza miaka 89 tokea kuanzishwa kwa klabu hiyo, na tunashuhudia miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wameweza kuvifanya ni kuweza kutoa makombe ya ligi kusoka Tanzania bara, na ndiyo klabu ambayo inaongoza kwa kutoa kombe la ligi kusoka Tanzania bara mara nyingi kuliko klabu yoyote ile nchini Tanzania. Sasa fahamu, katika sikukuu ile ya Yanga Day ambayo tunashuhudia kwa upande mwingine Yanga walikuwa katika mkoa wa Mbeya, ambapo Yanga walikuwa wakicheza mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulichezwa Februari 11, 2024. Basi fahamu, katika mchezo huo mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club GSM aliweza kutoa ahadi kwamba watakwenda kuijengea klabu ya soka ya Yanga uwanja maeneo ya Jangwani pale katika makao makuu ya Yanga Sports Club. Fahamu sababu za GSM kutaka kuijengea klabu ya soka ya Yanga uwanja ni kwa sababu ya kile ambacho kwa sasa kinaendelea. Tunashuhudia Yanga Sports Club ni klabu kubwa, klabu yenye mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile nchini Tanzania. Sasa kwa nini klabu hii ishindwe kuwa na uwanja wake binafsi? Sasa tayari tulishaishuhudia klabu ya soka Yanga ikitoa plani ya uwanja wao katika mwaka uliopita, na sasa ni muda wa Yanga kuanza kulifanyia kazi kile kiwanja ambacho wanakwenda kukitengeneza, na kiwanja hiko kinatarajiwa kuingiza mashabiki zaidi ya 20,000 kutokea katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo Yanga watatumia kucheza mechi zao za ligi kusoka Tanzania bara na zile za CAF, kwa sababu kiwanja ambacho kitatengenezwa kitakuwa cha standard zile za CAF na za FIFA ambazo kwa upande mwingine zinafaa kutumiwa katika michezo ya CAF. Na tunashuhudia Yanga Sports Club wamepania kufanya hivi kwa sababu ukiangalia kwa sasa Yanga uwanja wao nyumbani ulikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini uwanja huo kwa sasa umefungiwa kwa sababu ya marekebisho. Kwa hiyo Yanga tunaona wanapata shida kukodi viwanja kwa ajili ya kuchezea mechi zao. Kwa sasa wanakitumia kiwanja cha Azam Complex ambacho kiwanja hiko kila mechi wanazocheza basi wanalipia fedha. Kwa hiyo Yanga wameona kuliko kuendelea kutumia viwanja vya watu, basi ni muda sasa wa klabu hii kongwe na kubwa nchini Tanzania kuweza kujijengea kiwanja chake chenyewe ambacho watakuwa wakizitumia katika mechi zao za ndani na sometimes zile mechi za CAF, kwa sababu ukiangalia GSM ni mwekezaji mkubwa, ambapo mwekezaji huyu amewekeza na tunashuhudia kweli kweli anasajili wachezaji wazuri, anailipa mishahara wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa sasa nia yake ambayo amepania kuifanya katika kikosi cha Yanga Sports Club ni kutengeneza uwanja ambapo uwanja huu moja kwa moja utatumiwa na mechi za Yanga, na faida ambazo Yanga watazipata ni kwamba zile fedha ambazo wanalipa katika viwanja ambavyo kwa sasa wanakodisha basi watazisave na kuweza kuingiza katika akaunti zao. Kwa hiyo hilo ndilo tamko ambalo limetolewa na bosi mkuu wa Yanga Sports Club, ambapo tayari kuna baadhi ya muonekano wa viwanja ambao vimevuja kama inavyoonekana katika video yetu. Hiki ndicho ambacho kinatajwa kuwa huenda kikawa kiwanja cha Yanga Sports Club kwa muonekano, kwa sababu Yanga wamedhamiria kufanya mambo makubwa, hususan kufanya mapinduzi katika sekta ya michezo nchini Tanzania kwa kuweza kujijengea kiwanja chake chenyewe. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kuhusiana na hiki ambacho amekisema GSM kwenda kuitengenezea Yanga uwanja. Kama mwanafamilia wa michezo, taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.